Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 27 Julai mwaka 2020 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari kaka na dada na familia ya YouTube, natumai nyie mnabarikiwa. Bwana alianza wakati wa maombi niliposikia ndoa takatifu zitajaribiwa. Ufafanuzi wa neno takatifu ni kuunganishwa na Mungu au kujitolea kwa kusudi la Mungu na hivyo kustahili kuheshimiwa. Nilipoanza na Bwana na kusema, habari za asubuhi, Yesu wangu mpendwa, nilitaka kujua nini kilikuwa moyoni mwako nilipokuwa nikipata mawazo kuhusu ndoto niliyoota jana usiku. Yesu akajibu, ndiyo mwanangu mpendwa, shiriki ndoto uliyoota. Ni taswira nzuri ya jinsi wengi katika kizazi hiki wamekata tamaa katika ndoa zao ilipojaribiwa. Naam, familia, siku moja kabla ya hali yangu kutokea, Roho Mtakatifu aliniongoza kuomba nikiabudu mbele ya Ekaristi. Nilikuwa nimemuomba athibitishe kwa ndoto kuhusu mawazo fulani yaliyokuwa moyoni mwangu, na akafanya hivyo. Alinipa ndoto ya pili. Hata hivyo, ilikuwa juu ya ndoa, kwani nilikuwa na kundi la vijana wa kiume na wa kike wenye umri wa miaka 20 hadi katikati ya 30. Kulikuwa na wavulana wawili na wasichana wawili ambao nilijua wote walikuwa wameolewa, lakini sasa walikuwa wameachana. Msichana wa kwanza alikuwa akinieleza jinsi alivyomkamata mumewe akidanganya mtandaoni, hivyo akaiacha ndoa. Vijana wengine wawili hawakueleza katika ndoto kwa nini waliacha ndoa zao, lakini walikubaliana na msichana wa kwanza na walisema kwamba ilikuwa ngumu sana, hivyo walikata tamaa na kupata talaka kutoka kwa wake zao. Nilipowatazama na uchungu ulio moyoni mwao, nilianza kusema ndoa ni hadithi ya msalaba. Nikiwa nimesimama katikati ya ile kundi, palitokea msalaba mdogo ukutani uking'aa sana. Nilianza kusema kwa bidii zaidi kwamba upendo wa kweli unaumiza na msalaba ni kashfa kwa wengi, lakini kwa ajili ya upendo kwetu, Yesu aliukubali msalaba na anatuita tufanye vivyo hivyo katika ndoa. Niliona wakati huo wengine walikuwa wakinisikiliza nikizungumza, huku msichana wa nne akikereka akisema, sawa, unapata muda wako wa kuongea. Kwani alionekana kukasirishwa sio tu na kile nilichokuwa nikisema, bali umakini niliokuwa nikipata. Kisha akaondoka na kumvuta mtu kando kuwaambia yote aliyopitia katika ndoa yake, ili kupata faraja na uhakikisho kwamba yale aliyopitia katika ndoa yake hayakuwa mapenzi ya Bwana na hakuna njia ambayo Bwana angemtaka avumilie kupitia hilo. Na niliamuka. Kwa hivyo Bwana, wengine najua hivi sasa wanapitia mitihani ngumu zaidi katika ndoa zao. Ninawajua wanawake wachanga wanaomcha Mungu ambao wanampenda Yesu na wamelazimika kuvumilia kupitia kutokuwa na uaminifu, usaliti na uongo katika ndoa zao. Wengine waliolewa na walipokumbana na majaribu haya, ukawaambia wabaki na kukuamini. Wengine wanachanganyikiwa zaidi kwa sababu waliomba wakisubiri wewe uchague wenzi wao, ukawapa, hatimaye wakaona na wamepata majaribu makali. Wanatazama kwa wenzao na kujiuliza ikiwa wamefanya makosa na wanataka kukata tamaa, ambayo ni sawa. Bwana, ulisema katika maandiko kwamba wakati kitanda cha ndoa kinatiwa unajisi ambayo inatoa ruhusa ya talaka. Inafafanua Mathayo 5 mstari wa 32.
Yesu akajibu, lakini pia nilisema, Musa aliwaruhusu kuwataliki wake zenyu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini haikuwa hivi tangu mwanzo. Mathayo 19 mstari wa 8. Sivyo tulivyokusudiwa ndoa iwe. Wengi wanafundishwa makosa kwamba ndoa ya Kikristo ni maisha yasiyo na matatizo. Hapana. Wapendwa wangu, ndoa ya Kikristo iliyowekwa pamoja nami na muungano na maisha ambapo msalaba wangu unapaswa kutukuzwa. Ndoa ni hadithi ya msalaba ulioletwa na roho mbili nilizochagua kwa makusudi yangu kuwa mfano wa upendo wa dhabihu. Msalaba ulikuwa wa kashfa, umejaa ukinzani, lakini tendo kuu la upendo duniani, na ndivyo ndoa takatifu inavyofanana sana. Upendo wenye subira, wenye fadhili, usiowekwa kumbukumbu ya makosa, upendo unaolinda, unaoendelea kutoa na kujitoa wenyewe, upendo uliojaa imani hai na matumaini ndani yangu, kwa sababu upendo huamini mambo yote, hutuamini yote na kustahimili yote. Kizazi hiki hakijui lolote kuhusu uvumilivu wa subra au kupigana vita vizuri vya imani. Kwa sababu muda ni mfupi, mambo mengi yanaharakishwa ili kuandaa wachumba wangu kwa ujio wangu. Kwa hiyo inakuja ndoa ninazoziweka pamoja kwa njia yangu mwenyewe na kwa wakati wangu, ili utukufu wangu uweze kuonyeshwa na kwamba ufalme wangu upate kuendelezwa kuenea mbali na mbali na miungano hii. Kuna wengi wanatabiri majira ya ndoa ni kweli, lakini inaingia ndani zaidi kuliko hiyo watu wangu. Pia ni msimu wa wachumba wangu kuunganishwa nami katika ndoa pia. Kuungana nami ni kuteseka pamoja nami. Ninafanya kazi ambayo wengi hawawezi kuelewa wanapojikuta katika saa ya majaribio. Wapenzi wangu, nilichokiweka pamoja, kile ambacho mbingu imeweka pamoja, mtu yoyote asikitenganishe. Ninatayarisha ndoa nyingi takatifu katika saa hii, na ndoa nyingi takatifu zina majaribu na zinapitia majaribu. Wapendwa wangu, natamani msichoke wala msivunjike moyo. Kadiri jambo ninaloruhusu ndivyo upendo unavyoongezeka na ushawishi mkubwa nyinyi wawili mtakuwa nayo. Ninawaita wengi kwenye ukomavu, na hivyo inakuja kazi ya kina ambayo inapaswa kufanywa. Kazi ya kina katika upendo wangu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine zaidi ya ule uliokwisha kuwekwa ambao ulikuwa maisha yangu. Kwa maana niliutoa uhai wangu kwa ajili ya kuwapenda nyinyi, na ninawaita mtoe maisha yenyu kwa ajili ya kunipenda mimi na mwenzi wako. Upendo wangu kwako ulijaribiwa, ukanyoshwa hadi kufa, na sasa nakuomba ujinyoshe juu ya msalaba wangu. Ni mara ngapi nimekusamehe ukasahau makosa yako jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi. Nikakusubiri kwa subira ulipozurura na kunisaliti na wapenzi wengine. Hapana, sikuacha kufanya kazi kwa ajili ya upendo wako, na sikuchoka kukufuata, kukuonea huruma na kukujulisha jinsi nilivyokupenda wakati hukustahili. Kwa hivyo sasa nakuomba ufanye vivyo hivyo kwa mwenzi wako. Kwa wale ninaowatayarisha kwa ajili ya ndoa, maandalizi makubwa zaidi ni kukaa miguuni mwangu, kunipenda na kutafakari shauku yangu kwenyu. Ndoa katika saa hii italazimika kustahimili zaidi kuliko kizazi kingine chochote, kwa sababu ya kuenea kwa pepo na kwa sababu wakati ni mfupi. Kwa hiyo shetani ataendelea kuanzisha mashambulizi makali sana dhidi ya ndoa, hasa zile ambazo ni za kiroho sana. Ndiyo maana ni muhimu sana kwako kuningoja mwenzi nilimchagua na sio kuangalia utamaduni wa kanisa au hekima ya mwanadamu kuhusu jinsi ndoa nzuri inavyoonekana. Kulikuwa na wanandoa wengi ambao walikuwa maarufu sana katika huduma ambayo utagundua huku mbinguni wako kwenye nyua za nje kwa sababu waliishi kwa ajili yao wenyewe. Walijipenda wenyewe na heshima ya mwanadamu badala yake. Walidanganya kila mtu, lakini sio mimi. Ndoa nzuri ni ndoa adilifu ambayo imevumilia mengi, imejaribiwa kwenye tanuru ya moto ya kujipenda na kutoka na miili yao imekufa, na mimi kuishi na kupenda kupitia kwao. Ndoa za kizazi cha zamani zilijua thamani ya fadhila. Kwa hivyo ungejua wewe ni babu na babu na wazazi wao walivumilia kuweka familia yao pamoja, ungeshangaa kwa ujasiri wao. Walakini kizazi hiki kinataka kila kitu haraka haraka na karibu kamili, ambayo sio jinsi ninavyofanya kazi. Mtazamo huu umeingia ndani ya kanisa langu, kwani kila mtu anafikiria kuna njia ya kupata mwanaume au mwanamke Mkristo kamili wa ndoto zao, wakati ndoto zangu kwako zinaonekana tofauti kabisa na unavyotaka. Ninachojishughulisha nacho ni ukamilifu na utakaso wako, hivyo na kuunganisha na mtu ambaye atakuwa chombo cha utakaso kwako. Jaribu wewe katika kila eneo la udhaifu wako, ili upate kuimarishwa na kukua katika upendo, ili mwisho wa ndoa ufanane nami katika matendo yako, mwenendo wako, usemi wako na upendo wako. Kisha unaweza kuwafundisha wengine jinsi ya kufanya vivyo hivyo. Hiyo ni ndoa takatifu, na kinachohitajika ni mmoja wenyu kuwa Kristo. Nitarudia. Hiyo ndiyo ndoa takatifu. Kinachohitajika ni mmoja wenyu kuwa Kristo. Kueneza injili ya upendo, kashfa ya msalaba, sura ya huruma yangu mbali na mbali, kwa sababu imeishi. Uistahimili na kuikumbatia. Ndoa yako itaiga ile hadithi kuu ya mapenzi iliyowahi kusimuliwa na ishara kwa kila mtu ninayempenda kwao. Hivyo, kwa wapendwa wangu katika wakati huu wa kujaribiwa, umekuwa ukiomba na nimesikia maombi yako, nitayajibu pindi tu nitakapomaliza kuyatumia kukukamilisha. Niombe neema ya uvumilivu zaidi na imani. Dhoruba hii itadumu tu, lakini zaidi kidogo. Kumbuka, msalaba haukuwa mwisho, bali mwanzo tu. Nitakomboa kila kitu kilichopotea, kilichovunjwa na kuibwa, kwani utasimama kushuhudia uaminifu wangu. Kwa wale ambao wanatayarishwa kwa ndoa au wanaotamani ndoa, niamini, keti miguuni kwa mwangu na uningojee. Kubali msalaba sasa. Penda msalaba na mateso yote ninayoruhusu katika hili. Lipo ukaribu wa kina na upendo kwangu ambao utajisalimisha kabisa kwa mapenzi yangu nitakapomleta mwenzi wako. Nyakati hizi pamoja nami hazina thamani, kwani neema nyingi inatolewa kutoka wakati huu sasa ili kukudumisha katika ndoa wakati nyinyi wawili mtajaribiwa. Kumbuka, wale ninaowajaribu zaidi watanifanana zaidi. Kwa hivyo, kadiri mtihani unavyozidi kuwa mkubwa na mrefu, ndivyo upendo wako na imani yako kwangu itakavyokuwa na kwa kila moja. Na kwa sababu ya wito wa juu juu ya ndoa zenyu, mimi hufanya hivi. Kwa hivyo jibidishe. Huu ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.